Okay. Welcome again back to my YouTube channel. Subscribe, like and share. Na nashukuru sana kwa wale msubscribe, nimefika 1000. Mungu azidi kubariki. Usikose data, usikose pesa, usikose kazi, vitu kama hizo. Mungu akubariki. Continue subscribing, my good fans. So today I want to tell you something here which has been a very nilikuwa nasema I want to tell you something here which is kitu ambayo nafikiria hapa about huyu Tom. Why do you think Tom is now bitter? Kama simu yake ilikuwa inabaki pale, why do you think he's bitter? And why do you think Tom is demanding his dowry back? So, number one main reason why Tom is demanding his dowry back. Tom ameishiwa. Nataka mni, nikisema pia uongo mtaniambia. Tom ameishiwa. And Tom is sensing danger that ataenda jail. Maana mahali imefikia hataweza kuonga court, hataweza kulipa lawyer. But the thing is about na shuku anaweza kuwa na backup from Margaret and so-called pastor and Macharia. But the good thing, wakubwa hao wote wameshikwa. Wamefanywa nini? Wameshikwa. So Tom ameishiwa, anaangalia huku na huku, anafikiria pesa hii pesa nitatoa wapi? Manake yule daktari ambaye alificha bibi yake anataka pesa. Sijui kama amemficha, sijui kama alimuua, I don't know. But najua yuko, in Jesus name, najua huyo mama yuko. So Tom need this money back for him to pay daktari. Does that bring an issue? Or nyinyi mnaona hii kitu aje? Kwani ilikuwa lazima aombe tu dowry ambayo alilipa, sijui alilipa mwaka gani, ndio apate pesa ya kulipa daktari? Is that making sense according to you? It's not making sense. Anafanya hii kwa sababu ameishiwa. And why do you think alikuwa ana demand simu, akipiga kelele anaimba wimbo ya simu? Why do you think? Juu ile simu aliletewa ilikuwa ya pesa mingi. Anaona akilusi simu itakuwa ngumu zaidi ni kupata simu. Sijui nitafanya nini. Lakini nashukuru Senior Dave alipiga Kelvin akafika. Angekuwa Kelvin, afadhali nani amejaribu huyu Officer Mark. Mr. Senior, Champe is not someone to put as a bodyguard. I think you yourself, you know yourself. You know that you are very much, you are very, very weak. Tena umechukua mwenye yako weak hata kukushinda, ati ni akaa bodyguard yako. Mtu kama Tom unamwekea Champe akuwe bodyguard yako. You, but because I know bado atarudi hapo kwa studio. Bado atarudi hapo kwa studio. Na wakati mwingine kama unaita huyo jamaa hapo kwa studio, make sure mmejipanga, mkuwe na strong security. Unajua ungepigia Kevo akuje hapo, huyo Tom angevuruga nyinyi hapo zaidi zaidi than venye amekuvuruga nyinyi. So number one thing which you should do, Tom, mjipangie vizuri.
Saa zingine zimanga kamera, zimanga kamera na hizo niece, hizo manices, mgonge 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 mgonge. Alafu namba 2, mtu kama huyo akikuja studio, kwanza hakikisha mumemfunga na kamba na back, umemweka kamba, umemfunga back, umeweka mkono yake back hivi na mfunge, ama mfunge mguu. Manake huyu jamaa ajifanya ana nguvu na hana nguvu, pesa ndiyo nguvu yake, pesa. Lakini mali imefikia venye namuona so, namsoma hana pesa sahi, ameishiwa. That's the truth of the matter. Hata kama atapata sponsors kutoka kwa Mami na Margaret sijui nani, but the truth of the matter, ameishiwa. Do you think Senior Dave and Mark will get Muthoni? Yes, they are going to get her. So long as wako na namba ya babu, washike hao majangili wote waweke ndani, huyu babu tu sijui nini, mganga tu. So long as uko na namba yake, track the fucking guy, then make sure akuonyeshe mahali amepeleka Muthoni. Baada ya hayo, hawa peleka ndani na usiwapeleke kwa one police station, different police station. Otherwise, nyinyi pia mtaniambia kama reaction ya Tom inaonyesha kwamba ameishiwa ama namuonea. Otherwise, subscribe my YouTube channel so that anytime I will upload video like this, my YouTube channel will automatically notify you. Bye bye.